Upiganaji wa madawa ya kulevya una ncha mbili. Ncha ya kwanza ni kuzuia utumiaji. Ncha ya pili ni kuweza kuzuia uingiaji. Sisi hatuna bunduki, hatuna intelligence, hatuna lolote. Musikae na mukatulaghai hapa kila siku, mutukae mutuambie ya kuwa twawajua, tutawashika, tutafanya nini, tutafanya nini. Washikeni. Tangu lini serikali iliyopita mutasema ya kuwa sio nyinyi mulikweko? Sasa ni nyinyi muko katika mamlaka, muna intelligence, muna DCI, muna sijui nini, muna nini, muna nini. Na kama hamwezi, mimi hapa nina kikosi cha maalum, nitawaambia hawa members of county assembly tutengeze sheria, tuwe na kikosi cha maalum cha kuweza kupigana na madawa ya kulevya. Mkubali ya kuwa serikali kuu mumeshindwa na janga hili. Mshindwa gani kuweza kushika wale walanguzi wa madawa ya kulevya? Till when will you continue deceiving the people of Mombasa? Till when will we continue with this downward trend ya kukaa kila siku kuhadaa watu ati oh, tutafanya, tutafanya, tutafanya? We are telling you now, fanyeni muwashike tena, muwaparade mbele ya umma wa watu wote wa Mombasa ya kwa hawa ndio madawa ya kulevya wenye kuyafanya, hawa ndio tuliowashika. Stop lying to the people. Sababu ya watu wa Mombasa kudanganywa ni kwa sababu ya wale wenye kuwadanganya hawana hisia na nyinyi. Sisi hatuna bunduki, hatuna jela, hatuna intelligence, hatuna lolote. Nyinyi ambao kwamba wenye mabunduki, wenye manini, kazi yenu kupiga matiagas na kuwaumiza madaktari. Baada ya kuumiza madaktari, go and arrest drug barons. Don't come here. Kisha you proudly start saying, we have given you notice. We are tired of decades of notices. We want action as the people of Mombasa.